Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Pia kwa kupata kibali cha kukanyaga kwenye madhabahu hii.
Najibu kwa moto.
Naamini siku ya leo kuna baraka kama mama alivyosema, tutaenda kupata pesa kede kede.
Yes.
Pia jambo nikiwa kama ambassador ama balozi, tumejitolea maji ama juice pia na t-shirt kudhamini kongamano la Shilo.
Ya. Piga makofi, shangilia kwa Yesu. Yaka robo boko robo sataya. Piga, piga, piga. Piga makofi. Makofi hayatoshi. Ya. Oh, hey. Asante Yesu.
Ndio maana tunasema kwa Yesu raha.
Raha tu.
Katika Zaburi 37:5 inasema ukimtumaini Bwana atafanya.
Ehe.
Katika Shilo Mungu ameshafanya.
Yes.
Okay, pia ningependa kumshukuru kaka Evans sababu yeye ndio ameweza kunifikisha hapa na kuniunganisha na nyinyi. Ni kwa neema.
Amen.
Nitatoa maji chupa 600.
Wow! Piga makofi tena. Vijana piga makofi kwa Yesu. Yes. Ehe.
Na t-shirt 50.
Wow! Ah, muujiza huo. Maana tulikuwa tunahitaji t-shirt za wanakwaya. Mungu amejibu. Hey! Yes.
Naamini hii ni bahati ya pekee katika kanisa la Mlima wa Moto.
Amen.
Mmebarikiwa.
Amen.
Asante sana mama.
Asante. Kama asante.
Yesu asifiwe.
Amen. Sogeza kidogo mic.
Bwana Yesu asifiwe. Shilo.
Shilo.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa neema ya kufika hapa leo kwenye hii madhabahu, sikutarajia hata kidogo. Kumshukuru mama yetu Dr. Gertrude Lwakatare, amekuwa baraka kubwa sana sana sana. Wakati mwingine mtu mmoja siku moja akaniambia, umesema ulale usingizi, hebu weka praise power, utashangaa malaika anakuja unalala usingizi mzuri sana.
Oh, hey, piga makofi. Shangilia kwa Yesu. Ah, piga makofi tena.
Mama amekuwa baraka kubwa sana. Wakati mwingine unaweza kuwa unaumwa ukashangaa usiku, unasikiliza wachungaji, unapona usiku kwa usiku.
Yes.
Huyu mama amekuwa baraka kubwa sana, yeye mwenyewe hajui na wengine hawajui, lakini amekuwa baraka kubwa sana.
Piga makofi jamani, piga makofi kwa mama. Oh.
Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mama yetu, inapendeza sana, inapendeza sana.
Amen, amen.
Vile vile tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu Evans. Alieleza kitu akaniambia kwamba anapenda kwamba watumishi wa Mungu wanaokuja kutoka nje na sisi tuweze kupata baraka. Na mama hapa ameshatangaza kwamba baraka zitapatikana nyingi sana. Na mimi nasema hizo baraka na sisi tutakuwa wamoja katika kupokea hizo baraka katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 24 hadi mstari wa 23, Kolosai 3 mstari wa 23 hadi 24 inasema hivi: lolote unalofanya ulifanye kwa moyo kama kwa Bwana.
Ehe. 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 Ya.
Mimi napenda kusema kwamba watumishi wote watakaokuja kutoka nje ya Tanzania, maana unapopokea wageni unafikiri wageni tu wa kawaida, kumbe mpokea malaika.
Yes. Ah, piga. Ehe.
Tunapenda sisi kwenye kampuni yetu Alpha Dry Cleaners kuwapendezesha watumishi wa Mungu watakapotoka huko nguo zao zimejikunja kunja.
Ya.
Haipendezi wasifike hapo wasimame kwenye hii madhabahu yenye thamani ya baraka wakiwa nguo zao zimejikunja kunja. Hivyo watakapofika tutachukua nguo zao kama zimejikunja kunja, tutazistimu vizuri sana, na kila siku tutakuwa tunawafulia nguo zao kwa siku zote watakazokuwa wamekaa.
Eh, piga makofi. Hey!
Ili kwamba hapa wakitubariki tubarikiwe kweli na wenyewe wakiwa wamependeza katika Bwana.
Hey! Amen.
Ya kwetu ni hayo. Namshukuru Mungu, nguo zao tutazichukua tutazipaki vizuri. Karibuni sana, tunapatikana hapa ITV, PPF Tower na Mlimani City. Karibuni sana.
Amen. Jamani, makofi yanatoka.
Mahali hapa, alafu tutaomba kwa ajili yao.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya Evans Nembuka. Asante Mungu uliye juu kwa ajili ya wajumbe kutoka Jambo. Asante kwa Mungu mtakatifu kwa ajili ya utumishi wako ambao wamejitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kazi hii. Mungu, shuka Roho Mtakatifu, wape thawabu ya watumishi.